Nilivyojiunga nikaanza kulipia. Nilivyolipia, mwisho wa siku nikaanza kupata manufaa, nikaanza kunufaika. Na sikujua kwamba kuna matibabu. Mimi niliendelea kuchangia kuchangia kuchangia, mwisho wa siku mimi nilivyopitia miezi 3 mfululizo nikajikuta naingia kwenye matibabu. Ndio hilo ambayo nikawiwa sana, nikaanza kuwaambia vijana wenzangu, kumbe jamani, kumbe sasa kuna mkombozi amekuja, yaani NSSF amekuja kama mkombozi wetu. Sasa vijana wote, ndugu zangu dereva bajaji, bodaboda, sasa tuhamie wapi? Tuhamie NSSF. Ndugu zangu, kitu kizuri NSSF ambayo tumekuja kujifunza ni kwamba endapo utakapofikia hatua ya matibabu, maana yake unachagua hospitali wewe mwenyewe, haijalishi ni hospitali ya aina gani. Yaani wewe unahitaji hospitali gani, wewe mwenyewe ndio unahitaji ile ambayo wewe kwako unaitaka iwe na kuhudumia, haikubagulii huku, haikubagulii huku. Hivyo basi nikaona kumbe ni fursa kwa vijana. Mwisho wa siku vijana wa sasa hivi, labda sisi bodaboda, unavunjika mguu, unaanza kwenda kuchangisha barabarani, kumbe kuna mkombozi yuko huku, kuna nuru ambayo tulikuwa tumeivuka yuko huku. Kwa kweli endapo utakapojikuta unachangia kuchangia kuchangia kuchangia, mwisho wa siku unaingia kwenye matibabu, unajikuta kwamba una fedha yako unaiwekeza katika masuala mengine. Swala la maradhi wewe unakuwa umewaachia NSSF, wanakuwa wamemalizana na wewe. Lakini nje hapo wewe kama kijana, mwisho wa siku lazima uiangalie kesho yako. Mwisho wa siku lazima uitengeneze kesho yako. Leo sisi tuna nguvu, tunafanya kazi, kesho yako vipi, iko vipi? Mwisho wa siku wewe kama kijana lazima ujitengeneze kuiandaa kesho yako, na kesho yako inaandaliwa na nani? Njoo NSSF, kwa sababu ndio wameshaipanga kesho yako wewe ikoje.